Wetu Rebecca aje kuwasalimia.
Your Excellency, our Deputy President, Your Excellencies, Governors ambao wako hapa, wakiongozwa na Governor wetu Patrick Ole Ntutu, Governor wa Bomet, Mheshimiwa Barchok, our former Governor Mheshimiwa Tunai, wabunge wenzangu wakiongozwa na mkubwa wetu katika bunge la taifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, all protocols observed, ladies and gentlemen, na mapastors wakiongozwa na Bishop Nakola ambaye ni chairman. Wakristo wenzangu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani, Bwana asifiwe. Your Excellency, mimi nataka kukaribisha Narok. Na kama mama county niko na furaha tele kwa sababu kusema kweli nyinyi na His Excellency our President Mmefanya Narok County kama boma lenu la pili. Nataka kusema asante sana, na hatuchukui kama jambo la kawaida nyinyi kuwa pamoja nasi. Neno la Mungu siku ya leo limesema utakapokumbukwa. Mimi nimeokoka, napenda Yesu Kristo. Na kusema kweli tumekumbukwa. Kama serikali ya Kenya Kwanza, Your Excellency, wewe ni mshahidi kwamba sisi tumekumbukwa. Na najua kwamba tulipokumbukwa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa msingi wetu, tulirudi kanisani kwa sababu hapa ndio Mungu alitubariki. Na hiyo ndio sababu tumeshikilia msingi wa kuendelea kujenga makanisa. Na kila mara Jumapili tukiongozwa na rais wetu pamoja na wewe naibu wetu, mko kanisani kuchangia makanisa ili neno la Mungu liweze kwenda mbele. Na neno la Mungu litakapoenda mbele, Your Excellency, najua kwamba uhalifu utapungua, pombe itapungua, na unajua vijana wetu wamepotea kwa mambo ya kunywa vinywaji vileo ambayo havistahili. Kwa hivyo tunataka kusema Your Excellency, asante sana, tunashukuru sana. Jambo la pili, kama watu wa Narok County, Your Excellency, sisi ni watu ambao tumebarikiwa. In fact, ukiangalia hapa Lolgorian, you look at this kind of weather, Your Excellency, we are blessed. Na tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Lakini Your Excellency, kwa sababu hata huku kuna gold, kuna insecurity mingi sana, watu wetu wanauawa ovyo ovyo kwa sababu kuna insecurity, watu wakikuja kujaribu kunyakua mambo yetu kama hiyo gold ambayo iko katika eneo hili. Your Excellency, tunataka kuomba kwamba mambo haya yaangaliwe ili kuwe na askari kila mahali kama Kawai na mambo kama hiyo ili insecurity pungue. Jambo la tatu, Your Excellency, kuna wakina mama hapa. Nashukuru kwa sababu mlitupia milking coolants. Lakini Your Excellency, hawa kina mama tuna vikundi mbalimbali. Vikundi ambavyo wamejitoa kushona shanga. Ukiangalia hapa hawa kina mama wameng'ara sana. Mimi nataka kuomba kama mama county, Your Excellency, nipe siku moja tuje tuchangie hawa mama wa Lolgorian ili Your Excellency waweze kushona hiyo shanga, wapate pesa ya kununua shanga zao ili tuweze kuendelea kwa maboma zetu. Mwisho, Your Excellency, tukiwa katika shule hii, mimi najua tuko na upungufu wa walimu, na baba akikuja, Your Excellency, najua kuna vijana ambao hapa hawana kazi. Mi ningeomba ukienda kuangalia hivi na hivi, mi niko katika kamati ya elimu, tutafutie tu nafasi 5 walimu hapa waweze kuajiriwa ili hao watoto waweze kupata kazi. Kwa hayo na mengi, Your Excellency, karibu tena na ninashukuru, asante, mbarikiwe.
Na hiyo tano, Your Excellency, si ni mimi utanipea.